Pamoja na kuihusia nafsi yangu kunako swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, pamoja na kufuata mwenendo na nasaha alizotupatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kujipamba na tabia zake. Pili, tuna furaha kubwa kabisa kwa kujiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani tangia ulipoanza mpaka leo hii tayari tunapindukia upande wa pili. Kwa Ramadhani ya 1444 ikiwa sawa na 2023. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wengi ambao tayari alishawachukua au walishatangulia mbele za haki, ila sisi leo hii bado tupo hai, si kwa ujanja wetu wala sio nguvu zetu, bali ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyonayo juu yetu sisi. Sisi leo hii kufikia Ramadhani hii twatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza yale ambayo yeye aliyoamrisha na kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokataza, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man hurima khairaha faqad hurim. Mtume anasema man hurima khairaha, basi yoyote mwenye kunyimwa khairi zake za mwezi mtukufu wa Ramadhani, faqad hurim, basi huyo amenyimwa. Mtume anasema mwezi mtukufu wa Ramadhani una kheri nyingi sana. Sasa yoyote ambaye atanyimwa katika kheri hizo, basi huyo mtu amenyimwa. Ni msiba mkubwa mno kwa mwenye kujiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani tangu umeanza mpaka leo hii tupo nao mpaka ukafikia mwisho wake, ikawa bado huyo mtu hakupata kheri zake na fahati zake na kila kheri iliyopo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akaikosa. Basi Mtume anasema faliyabki alaihi albawaki, kama wapo watu wa kumlilia basi wamlilie kwa ajili ya kuikosa hizo kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hata sisi ambao tunafunga pia, tusipoitumia vizuri funga zetu, tusipoitumia vizuri Ramadhani hii, basi itaondoka hali ya kuwa tumetoka patupu, hatukuambulia hata kitu chochote kile. Mtume anasema ruba saimin laysa lahu min sawmihi illa aljui wal atash. Ruba saimin laysa lahu min sawmihi, huenda mfungaji akawa hajaambulia kitu katika funga yake, illa aljui wal atash, isipokuwa ni kushinda tu na njaa na kiu. Ikawa mtu huyu inampelekea kwake yeye kushinda na njaa kutwa nzima, na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ameziweka kheri nyingi zipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukazikosa kheri hizo. Allah subhanahu wa ta'ala asijalie tukawa miongoni mwao. Ikawa baada ya mtu kupata zile kheri zake, ikawa anashinda na njaa. Si tu hivyo, vile vile ikampelekea hata akapata vidonda kwa ajili ya kushinda na njaa, kukosa hizo kheri zilizopo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithul qudusi, anasema kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm innahu li wa ana ajzi bihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila mwanadamu ana amali, matendo ambayo anayofanya hulipwa kwayo haya matendo hayo ambayo anayofanya, isipokuwa saumu. Hakika ya funga ama saumu ni ya kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiyo mlipaji. Katika sisi ambao tunafunga, kuna watu wanaondoka na 100% za funga zao, kuna watu wanaondoka na 80% ya funga zao, kuna watu wanaondoka na 50, kuna wengine inakuwa ni habaa manthura, hakuna chochote walichokifanya katika funga yao isipokuwa ni kushinda na njaa tu. Ikawa hasara ndizo zilizoenea kuliko faida kuipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watukufu wa Islamu, katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, maswali huwa ni mengi sana ambayo watu huuliza. Maswali yanakuwa ni mengi sana, na moja miongoni mwa maswali ambayo yanayorindima katika masikio ya watu, katika nyoyo za watu, ni swali ambalo linaloulizwa hivi: Hivi ni kwa nini au kuna hekima gani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kututaka sisi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hii ni swali kubwa ambalo ni miongoni mwa maswali ambayo yanayoulizwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile tukirudi katika swali hili hili ambalo watu wanaliuliza, hivi kwa nini ama kuna hekima gani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi kuweza kufunga? Ndugu zangu, ni halawatul iman, si kutambua, si kujua kwamba kwa nini au kuna hikma gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi nini tufunge, kwa nini tufunge. Ndiyo uzuri wa imani ulivyo. Sasa hikma ya kufunga Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaja kunako aya tulizosoma hivi punde, kunako aya 183 na aya 187 ya Suratul Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuweze kupata ghayatu sawm. Alghayatu sawm at-taqwa. Katika aya 183 nasema Allah, la'allakum tattaqun, lengo nyinyi mmeamrishwa mfunge mupate huo ucha Mungu, si kingine. Kuna aya 187 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allahum yattaqun. Vile vile inasisitiza ghayatu sawm ambayo ni taqwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini tunafunga? Anatutaka ya kwamba kuotesha mti wa imani wa taqwa katika nyoyo zetu mpaka inaondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, tayari tuwe tumepata certificate nzuri kabisa na tuwe ni mafundi hodari wa taqwa kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zanguni, hakuna kitu kikubwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kuruzukiwa ucha Mungu, at-taqwa. Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni vitu gani ambavyo vitawapeleka watu wengi peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema at-taqwa wa husnul khuluq, ni vitu viwili, kuwa na ucha Mungu pamoja na tabia njema. Kwa hiyo kumbe takwa ni ufunguo wa kuingilia peponi. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akauleta mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo ni kwamba kuzilea imani zetu tuwe na ucha Mungu ili kuweza kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kufunga yoyote siku zote safari yake kubwa inampelekea kule kwenye takwa. Sasa tangu Ramadhani ilipoanza mpaka hivi sasa ambao tuko nayo katikati yake, je, imani yako ukiiangalia, je, unaelekea kule ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaka kutulea katika takwa? Ni lazima kwamba kila mmoja aihesabu nafsi yake, aiangalie nafsi yake, wapi ilipotoka, wapi ipo. Na Ramadhani inaelekea hiyo mwishoni, basi vile vile kuichunga Ramadhani zetu ili kuweza kuondoka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tukiwa tumepata takwa na malipo mazuri kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitupatia. Maulama wanatuelekeza ya kwamba ni nini swaim, ni nini kufunga, funga ni nini? Maulama wanasema as-saimu al-imtina'u 'anil akli wash-shurbi wal-jima'i wa kulli mufatir min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shamsi jami'i al-ayyam fi shahri Ramadan. Maulama wanatuelekeza ya kwamba kufunga maana yake ni kujizuia, kujizuilia, kutokula, kunywa, kujimai ama kuingilia na kila kile chenye kufunguza katika saumu kuanzia alfajiri mpaka jua linapozama katika masiku yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mbali na hayo, maanake itakuwa mtu amekaa na njaa tu, hakuweza kufunga. Maanake ni lazima kwamba tujizuie kula, kunywa na mambo yote ambayo tunafunguza. Na hapa mbele maulama watuelekeze ya kwamba ni mambo gani ambayo yanayopelekea mtu kuweza kufungua. Katika mambo ambayo mtu amefunga akiyafanya mambo hayo funga yake inabatilika, Funga yake inavunjika. Kwanza maulama wanatuambia adkhulu shay'in ila aljawfi abdan, kuingiza kitu katika kinywa kwa makusudi. Kwa makusudi umekusudia, umefunga lakini umeingiza chochote kwenye kinywa kwa makusudi, funga yako inabatilika. Na jambo la pili wanatuambia ataqaiwa abdan, kujitapisha kwa makusudi. Umefunga unajitapisha kwa makusudi, basi funga yako nao vile vile itakuwa ni ya kubatilika. Jambo la tatu wanatuambia maulama alhaidh, hedhi wa nifasi na nifasi, haya mawili kwa mama zetu. Kuna hali ambazo zilijitokeza, na miongoni mwa maswali yanayoulizwa, mtu anakuuliza, je, ikiwa bado dakika moja kabla ya kufungua na mtu akapata haidhi au nifasi, je, funga inakuwaje? Hapa hutakiwi kwa mama zetu, hutakiwi kuficha hata dakika moja iliyobakia. Kwa kumalizia siku imeingia hedhi, funga hiyo inabatilika. Na kama nifasi mtu amezaa au hata kama ni utelezi amezaa, basi huyo mtu funga hiyo inabatilika nayo, haitakiwi kuficha. Na vile vile lazima tuwaeleze na binti zetu masuala haya, huwa wanaficha, lakini ikiingia Ramadhani anajua amefunga, ikiingia ile hali hatakiwi kuficha, hiyo funga itabatilika, itaondoka, itafutika na itambidi aje kufunga siku nyingine. Jambo la tano, inzalul manii ya abdan, kujitoa manii kwa makusudi, kwa wanaume na kwa wanawake pia. Ukijitoa manii kwa makusudi hali ya kuwa umefunga, basi vile vile funga yako hiyo kwa siku hiyo imebatilika na utakuja kuilipa siku nyingine. Na jambo la sita, aljimaa abdan, kujimai, kuingilia kwa makusudi kunako mchana wa Ramadhani, umefunga ukajimai na mkeo wa halali, basi funga hiyo hata kama si mke wa halali, madhali umeingilia funga hiyo inabatilika na itakubidi uje uilipe pamoja na kutoa kafara yake. Jambo la saba, rida, kuritadi, vile vile nampelekea mtu kuweza kubatilika funga yake. Amefunga hali ya kuwa akiwa ni Muislamu, katika harakati zake za hapa na pale, ikampelekea huyu mtu kutoka katika Uislamu akaingia katika ukafiri, basi mtu huyu funga yake nayo vile vile inabatilika. Na jambo la sala nane, aljunun, uendawazimu, kutoka na akili. Mtu ameamka asubuhi, mashallah, alhamdulillah, ana akili timamu, amefunga, lakini ikatokea sitofahamu mambo ya hapa na pale, pengine akakoswakoswa na ajali, akawa zile akili zimetoka kabisa, akawa majnun. Basi mtu huyu vile vile funga yake itabatilika na itabidi aje kufunga baadaye atakaporudi katika hali yake ya kawaida. Kuna watu wa aina tatu. Watu hawa wakiomba dua zao, dua zao zinajibiwa, dua zao zinakubaliwa papo kwa papo. Mtu wa kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia aswaimu hatta yuftira, mwenye kufunga ana dua, akiomba dua hiyo haipingwi, inaokubaliwa moja kwa moja. Kwa hiyo mtu wa kwanza, wewe kama umefunga tangu asubuhi, tangu Ramadhani mosi inaingia mpaka leo hii, umeomba nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume anatuambia kwamba una dua, wewe ukiomba dua yako inakubaliwa. Na mtu wa pili, walimamu na adilun, kiongozi mwadilifu. Kiongozi ni mwadilifu, ajitambua kama yeye ni mwadilifu na watu wanamjua kabisa kama ni mwadilifu. Akiomba dua yake kiongozi huyo haina kipingamizi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, inakubaliwa moja kwa moja. Na mtu wa tatu ni da'watul madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Kama mtu anadhulumiwa, amedhulumika, akiomba dua yake mtu huyu naye vile vile inakubaliwa.